Wanasema wameendelea. Hivi unaendelea watu kila siku rais anapewa majina. Sasa hivi sijui anaitwa El Chapo, sijui mara Kasongo, kila siku mara anapondwa viatu kwenye msafara. Tunataka tuwe na jeshi la design hiyo? Hapana, jeshi letu tunataka muendelee na mwendo mdundo ule ule.
Mama, umetufunza tukae kimya. Umesema mzigo huu kwenye hotuba zako unaweza kubeba, ila sisi watoto wako hatuwezi kubeba. Tumechoka. Aheshimiwe rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio kumfanyia bullying.
The pressure is getting.
Majenzi wa Tanzania. Majenzi wa Tanzania. Rudia.
Chama hiyo opposition ni chama ya what? Chama ya Chadema ama? Hiyo chama ya Chadema anataka kunyonga huyo baba. Huyo mama, jaribu kunyonga huyo jamaa. Jaribu huyo kunyonga nani?
Tundu Lissu.
Jaribu kunyonga Tundu Lissu. Jaribu. Jaribu, hata majina zao ni ngumu, lakini mimi najua hiyo Tundu, hata sio Tundu. Opposition leader ya TZ ya chama cha Chadema. Jaribu. Ukinyonga huyo baba, sikudanganyi. Hapa TZ si mbali. Wengine wataingia na Migori na wengine wanaingia hapa na Kajiado, na tutakukujia. Tutakukujia Mr. Speaker. Kidogo tutaendea huyo mama. Umekubali Mr. Speaker? Tutamwendea. Si mchezo.
Wakenya, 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 Kenyan people. I say, mmekuwa mkituambia kila siku kwamba sisi Watanzania tuna nidhamu za uoga, eh? Kwamba sisi tunapelekeshwa na viongozi wetu wanatuongoza wanavyotaka. Sisi binafsi sisi tumekubali, au sio bwana? Hii ni Tanzania, sio Kenya. Huku Kigoma sio ukiandamana baba. Kuna hao wajomba wanaitwa FFU. Watakufua, wajomba hawachekeshi. Fanya fujo uone. Lakini pia nilikuwa na ombi moja kwa ndugu zangu wa Kenya. Nina imani kwamba 51% ya followers wangu wa TikTok ni wa Kenya. Kwa hiyo mimi na appreciate na heshimu sana support kubwa ambayo mmekuwa mkinipatia. Lakini nilikuwa nina ombi moja jamani, na waombeni ndugu zetu. Sisi ni ndugu, Tanzania na Kenya ni ndugu. Tunawaomba kwa niaba ya Watanzania wote, tunaomba hawa watu ambao mnatumia AI apps, programs za AI, artificial intelligence, kumchafua rais wetu kwa kumtengenezea video effects ambazo zinamuonyesha akiwa katika mionekano ambayo haina stara, mionekano ambayo ni mibaya. Sisi binafsi hichi kitu kimetuuma, au sio bwana? Kwa hiyo tulikuwa tunawaomba, nyinyi ni ndugu zetu, ni ndugu zetu, tunaomba tusapoti amani na upendo. Oh, sio upendo jamani. Rais kweli eti kavaa ki underwear, rafiki yangu kweli? Sio kweli. Tunaombeni jamani, msifanye hivyo ndugu zetu, tunawapenda sana. We are one. Let's live together as one. Kwa Kiingereza gani?
No, no, no. Nyinyi wahubiri, respect Kenya. Hata Mtanzania, nimeona Mtanzania akisema, Mtanzania na una hata kizungu. Hata hujaenda hata wapi? Ati Mtanzania. Kwani hii Kenya imekuwa choo? Eh? Kila nabii akiinuka ni Kenya, ni Kenya, ni Kenya. Maybe Tanzania, dola ya Tanzania na ya Kenya siwangalie. Obea kwanza ya kwenyu ifike. Obea kwanza mpate maflyover kama hii tuko nayo. Na hii airport kama hiyo KQ. Hello? Eh? Salimia mtu mwambie mimi napenda Kenya. Yeah. No matter what, ikinyesha inyesha tu bado mimi ni Mkenya. Niko na ID. It's okay. Niko na ID.